Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Samia oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza kabisa sisi wananchi wa Tunduma tunakushukuru sana wewe binafsi kwa miradi mingi uliyotuletea katika mji wetu wa Tunduma. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, sisi tunasema umetuponya Mheshimiwa Rais, kwa sababu kila maombi niliyoleta kwako Mheshimiwa Rais umetekeleza kwa vitendo kwa asilimia zaidi ya 100 ya yale yaliyoandikwa kwenye ilani na yale iliyoahidiwa na Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, kwenye elimu tulikuomba elimu Mheshimiwa Rais, ukatuletea mashule ya kumwaga katika mji wa Tunduma. Tunavyozungumza Mheshimiwa Rais, umetupatia shule 17 za msingi katika mji wetu wa Tunduma na tumezijenga na nyingine ni za magorofa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwenye upande wa sekondari umetupatia shule za sekondari 7 na juzi umetuletea hela nyingine milioni 583 kwa ajili ya shule ya sekondari ya 8, na miongoni mwa shule hiyo tuna shule inaitwa Samia Girls ya shilingi bilioni 4 iliyoletwa ulioitoa wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais. Ukienda kuangalia shule ile tumejenga kwa ghorofa mpaka madarasa yote Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, katika hayo mashule uliyotuletea tumetumia mapato yetu ya ndani kuongezea ujenzi kwa kujenga magorofa. Tuna shule za msingi za ghorofa katika mji wa Tunduma, tuna shule za sekondari za ghorofa katika mji wa Tunduma. Mheshimiwa Rais, ulichokifanya ni Mwenyezi Mungu pekee ndio atakayekulipa. Kwenye upande wa afya, Mheshimiwa Rais, tulipoomba afya Mheshimiwa Rais ukatupatia tiba. Tulikuwa na kituo kimoja tu cha afya Mheshimiwa Rais. Leo katika mji wa Tunduma tunavyozungumza, Mheshimiwa Rais umetupatia vituo vya afya 5 katika mji wa Tunduma Mheshimiwa Rais, na vituo hivyo tumevisambaza kwenye mji wa Tunduma pembezoni. Ukienda Chipaka tumeweka kituo cha afya, ukienda Chiwezi tumeweka kituo cha afya, ukienda Chapwa tumejenga kituo cha afya, ukienda Mpande tumejenga kituo cha afya, ukienda Mwakakati tumejenga kituo cha afya. Mheshimiwa Rais, ni Mwenyezi Mungu pekee ndio atakayekulipa kwa kazi nzuri uliyoifanya. Mheshimiwa Rais, kwenye upande wa barabara, tukianza na barabara za lami, kwenye upande wa TARURA, Mheshimiwa Rais, wakati unaingia madarakani, mji wa Tunduma ulikuwa na kilomita 1.2 tu ya lami katika barabara za mji. Mheshimiwa Rais, umetupatia kilomita 10.27 za lami ambazo zimejengwa katika mji wa Tunduma, na mifano ipo katika miji hii. Ukienda Kilimanjaro kwenda Kaloleni kilomita 2.2, tunajenga lami kutoka Transformer kwenda Sogea. Mheshimiwa Rais, tumejenga upande wa Mchungaji Sichembe, tumejenga Sogea kwenda Machinjioni, tumejenga upande wa Mpemba. Mheshimiwa Rais, kazi uliyoifanya sisi tunakuthibitishia kwa asilimia 100. Tutalinda kura zako kwa wivu mkubwa sana. Hatuna cha kukulipa zaidi ya kura nyingi za uchaguzi mkuu. Mheshimiwa Rais, kwenye upande wa umeme, Mheshimiwa Rais, pembezoni huko katika mitaa yetu kulikuwa hakuna umeme. Mheshimiwa Rais, niseme kwenye umeme hatukudai kitu, umemaliza mitaa yote, umeweka umeme Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, sisi wananchi wa Tunduma unayoiona leo hii Tunduma iliyojaa, Mheshimiwa Rais, upinzani hapa ulishakufa, kuna amani tele, upendo dhidi yako ni mkubwa kuliko kitu chochote Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kama haitoshi Mheshimiwa Rais, kwenye upande wa maji umetupa miradi mingi ya maji, lakini mji wa Tunduma kwa sababu ya idadi kubwa ya watu tunahitaji bado maji. Tulishazungumza na Waziri Aweso, tunatoa maji Mto Momba, tunaleta halmashauri ya mji wa Tunduma mradi wa bilioni 100.
Mheshimiwa Rais, mimi sina la kusema zaidi ya kusema sisi wananchi wa Tunduma lazima tumuombee kwa Mwenyezi Mungu Mheshimiwa Rais afya njema ili aendelee kutuongoza wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, umetutendea haki sana. Kwenye barabara ya TANROADS alichozungumza mkuu wa mkoa, sisi tunachoomba hapa ni kitu kidogo tu, mkandarasi aanzie hapa kwenda Mbeya mjini, kwa sababu magari yote yanayotoka bandarini yanaishia hapa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo hapa ni kwa sababu tu hapo unapita, lakini ungepita tu na gari ya private ungekuta gari zaidi ya 5,000 zimepaki barabarani Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunaamini mama wa kazi, mambo uliyofanya makubwa, ili ni dogo sana kwako Mheshimiwa Rais, utaliwekea tu tiki moja kwa moja. Mheshimiwa Rais, ulituagiza tuboreshe mapato ya ndani katika ngazi ya halmashauri. Mheshimiwa Rais, tulipoingia madarakani mapato hapa ya halmashauri yalikuwa bilioni 4.6 kwa mwaka. Mheshimiwa Rais, ulipotusisitiza na kutuhimiza kwenye ukusanyaji wa mapato, Mheshimiwa Rais, sasa hivi halmashauri ya mji wa Tunduma ndani ya mwaka mmoja tulitoka bilioni 4.6 mpaka bilioni 13 fedha za Tanzania. Mheshimiwa Rais, hii ni kazi nzuri na jitihada kubwa ambayo wewe umekuwa ukitusisitiza sisi wasaidizi wako huko chini tuwe viongozi wa mfano kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Rais, umefanya mambo mengi, umetujengea stendi, umetujengea jengo la halmashauri la kisasa liko pale. Mheshimiwa Rais, leo katika kitu kikubwa ambacho wananchi wa Tunduma wanakushukuru, utulivu na amani ambayo imetawala katika nchi hii. Sisi wenyewe tunakiri hapa, hela imepunguka katika mji wa Tunduma. Nasema uongo jamani? Haya ni mambo mazuri aliyofanya Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa Rais, la mwisho, Mheshimiwa Rais, tumeanzisha mchakato wa bandari kavu hapa katika mji wa Tunduma katika eneo la Mpemba. Wizara ya Ardhi imekubali Mheshimiwa Rais kutupatia bilioni 3.3 ya kulipia faida, kulipia fidia, na sisi mji wa Tunduma tutaongezea bilioni 1.3 ili tulipe fidia. Tunaomba tu baraka zako Mheshimiwa Rais ili tusogeze bandari kavu katika mji wa Tunduma, kwa sababu moja ya faida ya bandari kavu Mheshimiwa Rais ni kwamba tunasogeza uchumi wa nchi na kuzivutia nchi jirani ili ziweze kufanya biashara na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kufanya hivyo, mapato ya serikali yataongezeka na mapato vile vile halmashauri ya mji yataongezeka. Mheshimiwa Rais, Mungu aendelee kukubariki, aendelee kukupa hekima kubwa, aendelee kusimamia afya yako. Hakika umekuwa ni mfano kwetu sisi vijana ambao tunaangalia dira unayopeleka taifa letu. Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki. Wana Tunduma oye! Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Mheshimiwa Rais, uwe na amani tele. Uchaguzi serikali za mtaa tutausimamia, tutashinda mitaa yote, na sababu ya kushinda ni moja tu, kazi. Kila mtu anakiri, anasema CCM ya Samia imetujibu kwa vitendo, kila ambacho kimeombwa mama amekitekeleza. Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu akubariki. Kila nikikuona na kosa la kusema Mheshimiwa Rais, lakini tu niseme tu kwamba narudia tena, Tunduma tunakuombea, tutakulinda, tutakutetea na kukusemea mazuri yote mpaka Mwenyezi Mungu atakapojibu maombi yako. Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu akubariki zaidi. Asante sana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.